Katika episode hii tunazungumza namna ya kuimport mayai ya kutotolesha yawe ya broiler ama layers ama mayai ya kuku wa aina nyingine. Sasa unachotakiwa kwanza, unatakiwa uwe umejisajili kuwa mdau wa nyama ama mifugo katika bodi ya nyama, kwa sababu utahitaji bodi ya nyama ikupe kibali ama certificate ambayo inaitwa Livestock Import Clearance Certificate. Sasa ukishakuwa na hiyo certificate ndio itakusaidia kwenda kuomba kibali cha kuingiza mayai hayo. Sasa ili uweze kupata kibali pia, licha ya kupata hiyo clearance certificate, lazima uhakikishe kwamba kule kwenye shamba ambalo unaagiza hayo mayai wakutumie cheti cha afya ya mifugo au veterinary health certificate, na pia kuwe wakutumie invoice ambayo itaainisha idadi ya mayai, nchi na namna ambavyo utayasafirisha mayai hayo, anwani na kila kitu ambacho kinapaswa kiwe kwenye invoice. So baada ya hapo, hivyo vitu ndivyo utaviwasilisha katika Wizara ya Mifugo kwenye department ya DVS, yani Division of Veterinary Services, na hapo ndipo utaweza kupata import permit yako.